Fresh blaza, vipi bwana?
Bwana, naona na umetinga na uzi wako mpya Orlando Pirates.
Ujue mimi katika maisha yangu nakupenda kuifanya kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu nipate furaha. Kwa hiyo siwezi nikakifanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu nikapata karaha. Kwa hiyo mimi napenda nifanye kitu ambacho ninachokipenda.
Furaha imenyong'onyea, furaha imepotea.
Furaha mimi naendelea kufurahi, itanyong'onyea vipi?
Mmepigwa.
Umepigwa hapa nyumbani. Hatukatai nyumbani, sisi tumepigwa hapa goli moja.
Umepigwa. Away.
Tumefungwa goli nyumbani goli moja. Sasa kupiga kwetu sisi goli tatu.
Goli tatu kwa Simba hii ambayo leo hii imekung'ang'ania hapa.
Nikuulize swali moja. Kwani pale kati ya sisi na wao, wao wapo nyumbani kucheza mpira nani? Ni utani wa jadi. Mimi naipenda Yanga, tena naipenda Yanga tena vizuri sana. Kwa hiyo haiwezekani mpinzani wangu acheza na timu nyingine, mimi nikavaa na timu ambayo ya kutoka nje, mimi nikavaa ni jezi ya Simba. Ni siwezi kujutia kutokana sijaanza leo kuvaa jezi ya timu ambazo wanacheza na Simba. Nishaanza tangu Simba kwanza kucheza nani hatua hizi za makundi. Nimeshavaa tangu 2000 na ngapi ili Simba kwanza kuingia katika mashindano haya. Na jezi zote nyumbani kikuonyesha, nikina nyumbani kikuonyeshia na jezi zote. Kwa hiyo naamini nanunua jezi kwa siku napata furaha. Kama leo nimepata furaha, najua Simba ndio mwisho wake leo. Unafikiri zaidi ya leo Simba itaendelea wapi tena? Unafikiri Simba inaweza kubadilisha matokeo? Simba ile. Baba, dakika kuanzia dakika 80 kwenda mpaka 85, 90 dakika nyongeza mpira simuona lao nani? Nani wapinzani ndio mpira ambao wanaonesha au sio? Sasa sisi tutakosa vipi nyumbani kubadilisha matokeo? Tunao uhakika nyumbani kubadilisha matokeo. Mimi Simba siipendi kweli, yani Simba siipendi kweli yani. Ila mimi Simba siipendi kwa na siku leo mimi nimefurahi. Tena nimefurahi sana. Kwanza natamba na jezi yangu, unaiona hii? Nyumba ndo jina langu na naendelea kufurahi, unaiona?
Bwana, kwa kumalizia sasa mnaenda nyumbani sasa mashabiki wa Orlando Pirates. Una neno gani la kuambia wana Simba?
Wana Simba wajiandae tu warudi nyumbani huko. Sasa sisi tutashindania kombe gani kama ubingwa tayari sisi tushachukua. Wakirudi kule Jumapili na urudi hapa, sisi tutashindania kombe gani? Ubingwa si tayari. Na FA mwaka huu hawachukui. Kwa ile miaka mitano ile, miaka minne ile. Sasa hivi nahamia kwa wao, hawachukui kombe la aina yote. Tunaanzia ligi kuu ya mwaka huu mpaka miaka minne ijayo wachukue kombe aina yote.
Bwana, kuna ngoma ile naimba, nasikia kelele huko wanalia. Bwana, kwanza Simba tulitarajia kwamba huenda wakaibuka na ushindi wa magoli mengi, lakini imekuwa 1-0.
Mpira una matokeo mengi sana. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna sare, kuna kufungwa. Na kwanza niwapongeze wachezaji, wamejituma kadri ya uwezo wao, tumepata goli na mapambano bado yanaendelea. Aluta continue kwa sababu Simba bado haijakata tamaa. Simba tukishaambiwa Lupaso kwa Mkapa atoki mtu, ndio staili kama hii. Kwanza nimpe pongezi Ahmed Ally, msomi wa Simba.
Maji.
Yani semaji ambalo kichwa chake kimejaa upeo wa hali ya juu. Ana siku 100 Simba, lakini kafanya mambo ambayo ni mtu ambaye amekaa zaidi ya miaka 100 pale Simba. Jinsi alivyotuhamasisha tu, yani Mungu azidi kumpa karama zaidi ya hiyo aliyokuwa nayo. Simba tunaenda South Africa, tunaenda kupambana, naamini lolote linaweza katokea South Africa na Simba inatinga nusu finali. Kwa kusema Simba bado mapambano yanaendelea na itafika finali na ubingwa itachukua. Amini useme ubingwa huu ubingwa.
Ubingwa Afrika. Kwamba ubingwa wa ligi kuu mmeuchoka.
Sio kwamba tumeuchoka, tutarudi kwenye ligi kuu. Hatujasema tumechoka. Bado, kwani kuna mechi ngapi? Sisi bado zimebaki. Huwezi kujua hapo katikati mtu atakufa, atafia sehemu gani. Akishafia hapo katikati, sisi mwanaume tunachanja mbuga. Bingwa FA ni Simba, ni bingwa wa ligi kuu na huu wa Afrika sasa hivi tunaenda kuchukua. No doubt, yani no doubt. Anayebisha aje na fact.
Kuna mazembe kule.
Nasema akibisha aje na fact. Nasikia kelele huo. Nasikia kelele.
Mambo vipi kaka?
Fresh tu ndugu yangu, fresh.
Bwana, watani wako wa jadi leo wameibuka na ushindi wa goli 1. Umejisikiaje kuangalia mchezo?
Kimpira mpira bana, siwezi kujisikia vibaya kwa sababu sio timu yangu ilikuwa inacheza. Mimi nimekuja hapa kama mwanamichezo, ingawaje matokeo hayafurahishi, lakini mimi nimekuja hapa kama mwanamichezo kuiwakilisha Chata, si unaona? Ila game hainihusu. Mimi siwezi kuzungumzia matokeo, ila kikubwa wamejitahidi timu zote mbili. Nadhani mmeona Simba wamecheza kipindi cha kwanza, Orlando nao wamejitahidi kipindi cha pili. Lakini ile goli penalti mjomba. Si unajua masuala ya penalti?
Kwa kuongelea sasa game kidogo. Kwa Mkapa wanasema kwamba hatoki mtu na leo hajatoka mtu kweli. Lakini ushindi wa goli 1 unahisi mtani wako anaweza kupenya kuelekea kwenye hatua ambayo inafuata?
Kwanza ukifuatilia haya mashindano, Orlando ndo mwenye magoli mengi kwenye klabu zote Afrika na magoli 15. Na ukifuatilia hizo goli 15, Nyumbani kwake hajafungwa goli hata hili, hata goli moja Orlando hajafungwa. Kwa hiyo nimpongeze mtani kwa kushinda goli moja, lakini kule asitarajie kupata goli kwa historia ya timu na ubora wa timu aliouonyesha. Hiyo iwape hamasa pia. Pengine huu si mpira, hatuwezi kuzungumzia mengi, lakini mimi ninachokiamini Orlando wamecheza mpira mzuri ugenini kama unavyojua. VAR imeletwa kama pambo ile, wanabebwa, tunaona kabisa VAR imekuja kama pambo, hata haijatumika. Kwa hiyo VAR itatumika siku Mayele anatetema.
Tarehe 30.
Hilo waelewe kwamba
Wape salamu basi kwa sababu wanaenda kumalizia huko, then mtarudi hapa mtakutana nao.
niwaambie wao wanajua, yani wanajua kuwa wakikutana na Yanga nini kinafuata, na ndio maana unaona furaha yao ipo kwenye michezo hii. Lakini tarehe 30 usizani utaiona idadi kama hii ya washabiki wa Simba. Wanaujua ukweli kuhusu msimu huu, nini tumepania, wanaelewa.
Na sisi hatupanii.
Wanajua.
Na sisi hatupanii.
Wanaelewa mjomba, wanajua ukweli kuhusu Yanga, wanajua.
Kwa upande wa Simba leo, najua kuangalia mpira kuna burudani ambayo unaipata. Pengine ni mchezaji gani ambaye kidogo alikuvutia vutia leo?
Bana yule Sako mtu na lakini huko ana laki combination, anakosa combination nzuri, ila Sako bonge la mtu. Yule atue Jangwani afanye vitu vizuri, aenjoy soka lake. Huku wanamtesa, umeona mwenyewe nadhani kila akiwapeleka wakumpa mwisho amuone. Striker Mugalu babangu. Nini kinafuata? Hamna kitu. Simba tuongelee, wanaujua kweli, hata mashabiki wao hawana striker. Sawa, kwa Sako anahangaika, anafanya kazi kubwa, lakini nani anamlisha pale ndo hamna. Kweli ndio hiyo.
Nashukuru sana.
Bila.
Kaka, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Bwana striker hamna, wewe unasemaje?
Hayo ni maneno ya mtani asiyejua mpira. Sisi tunachokiangalia ni tarehe 24. Ya leo imeisha, tumeimaliza. Kwa Mkapa toki mtu. Goli moja ni point 3. Sasa
Mtatoka ugenini?
mpira uliochezwa hapa, yaliyofanyika tumeyaona. Na sisi tunajua kila kitu kule, tunajua cha kufanya. Na tumeshajipanga kuondoka. Sasa mpira utachezwa na ushindi utapatikana. Ugenini mpira ni ule ule. Hamna tofauti. Kilichochezwa hapa wao walivyocheza, hawajacheza mpira wa kushambulia. Wamejilinda tu. Kipindi cha pili ndio wametoka toka. Kona tatu wakapiga. Kipindi cha kwanza hata kona moja hujapiga. Ni sisi tu ndio tumepiga kona. Sasa mpira tutacheza hata kule, ushindi upo.
Nakushukuru sana.